Muifuatilie hii. We jiulize, hivi kura za wapinzani huwa zinatoka wapi? Kura za wapinzani wa Tanzania huwa zinatoka wapi? Kura za Chadema huwa zinatoka wapi? Kwanza ni mijini. Kwanza ni mjini. Na miji inaongozwa na Dar es Salaam. Kwa kura nyingi zaidi za Chadema zinatoka mji huu. Sawa sawa. Zinatoka Arusha. Zinatoka Mbeya. Zinatoka Mwanza. Sawa sawa. Ndio inakuja miji kama Moshi, Iringa mjini, nini, lakini zinatoka principally mijini. So what you do, gerrymandering inafanyikaje? Unahakikisha kwamba majimbo ya mijini ni machache kuliko ya vijijini. Dar es Salaam kwa takwimu za tume za 2020 ilikuwa na wapiga kura walioandikishwa 3,427,000. 3,427,000 registered voters. Ilikuwa na majimbo 10. Si yako 10? Nyie watu wa Dar es Salaam. Hayo majimbo, idadi ya wapiga kura wa Dar es Salaam inalingana na wapiga kura wa Iringa, jumlisha Njombe, jumlisha Pwani, jumlisha Songwe, jumlisha Rukwa, jumlisha Katavi. Idadi ya wapiga kura wa Dar es Salaam for 2020 ilikuwa roughly the same as wapiga kura walioandikishwa kwenye hiyo mikoa sita. Hiyo mikoa sita ina majimbo 37. Dar es Salaam ina majimbo 10. Kwa hiyo ukipigiwa kura 3,427,000 Dar es Salaam una wabunge 10. Ukipigiwa kura hizo hizo kwenye hiyo mikoa sita una wapiga kura 37, una wabunge 37. Nani mshindi? 37 ni mshindi. Ukipigiwa kura zote za Dar es Salaam, za Arusha, za Mbeya, za Tanga, za Mwanza, za Dodoma, hufikishi, fanya mahesabu, hufikishi wabunge nusu ya ukipigiwa kura za Zanzibar yote. Zanzibar yote inapiga kura 566,000. Ina majimbo 50. Ina majimbo 50. Hayo majiji yote hayo niliyoyataja. Dar es Salaam ina 10, Mwanza mawili, Tanga moja, Arusha moja, Mbeya moja, Dodoma moja. Jumla wabunge wangapi? 14, 15. Sawa sawa. Kwa hiyo hata ushindeje mijini huwashindi. Na mijini ndiko mnakopatia kura zenu nyingi. Hiyo imetokana na nini? Hiyo imetokana na nini? Gerrymandering. Sasa gerrymandering ina msingi wake kwenye katiba yetu. Ukiangalia ibara ya 75 ya katiba inapozungumzia utaratibu wa kutengeneza majimbo, inasema hivi: katika kutengeneza majimbo ya uchaguzi, tume itaangalia Uwepo wa miundombinu na hali ya kijiografia. Hizo ndio vigezo viwili pekee vya kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Sasa jiulize, miundombinu si barabara, ina uhusiano gani na upigaji kura? Ina uhusiano gani na representation of the people? Hali ya kijiografia ni nini hasa? Mvua, ukame, mapori, milima, mabonde, si ndio hali ya kijiografia? Ina uhusiano gani na representation of the people? Ina uhusiano gani? Mnachagua nini? Hayo majimbo ni kwa ajili ya nini? Ya binadamu au ya nini? Kwa sababu binadamu hawapo kwenye vigezo vya kutengeneza majimbo. Sasa kitu ambacho wengi hawatukielewi ni kwamba binadamu walikuwepo wakaondolewa. Walikuwepo wakaondolewa, na waliondolewa makusudi. Tulipopata uhuru, katiba yetu iliandikwa na Waingereza. Tume ya uchaguzi hii ya leo hii ilianzishwa na katiba ya uhuru iliyotungwa na Waingereza. Mnanipata? Kwenye kazi za tume kutengeneza majimbo, katiba tuliyotungiwa na Waingereza ilisema hivi: katika kutengeneza majimbo ya uchaguzi, tume itaangalia usawa wa wananchi wa eneo husika. Usawa, population parity. Unapataje usawa wa watu wanaowakilishwa? Katiba ilisema kwamba kila baada ya census, kila baada ya sensa, tume itaangalia idadi ya watu waliopatikana kwenye sensa na kugawa kwa idadi ya majimbo ya uchaguzi ili upate wastani wa watu katika kila jimbo. Ukishapata wastani wa watu katika kila jimbo, ndio unaenda kuyatengeneza sasa. Jimbo kama wastani ni 300,000, unaenda kuangalia hawa watu 300,000 wako wapi. Unatengeneza majimbo accordingly. Hiyo ilikuwa katiba yetu ya uhuru. Tukapokea hivyo vifungu kama vilivyo kwenye katiba yetu ya kwanza ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 65, katiba ya mpito, havikubadilishwa neno moja. Tukaenda na katiba ya mpito mpaka mwaka 77. Tukatunga katiba hii ya sasa. Vile vifungu vilihamishwa kama vilivyo kwenye katiba ya mwaka 77 na vikabaki vile mpaka mwaka 92. Kwenye mabadiliko ya katiba yaliyoingiza mfumo wa vyama vingi vya siasa, wakachomoa hivyo vifungu. Kwenye sheria inayosema tunaenda kwenye vyama vingi, ikaondoa hivyo vifungu vinavyosema unapanga majimbo kwa kuangalia idadi sawa ya watu. Ipo kwenye mabadiliko ya 6 ya katiba, mabadiliko ya 5, the fifth amendment. The eighth amendment ndio iliyoleta vyama vingi. Fifth ilileta nani, Bill of Rights. Kwa hiyo tunaenda kwenye mfumo wa vyama vingi, tumeondoa mfumo wa kidemokrasia wa kutengeneza majimbo ambao uko kwenye katiba zote za kidemokrasia. Nenda Kenya, nenda Zambia, nenda Malawi, nenda Afrika ya Kusini, nenda everywhere. Principle ya kutengeneza majimbo ni idadi sawa ya watu, kwa sababu wanaowakilishwa ni binadamu, sio milima, sio barabara, sio nini. Kwa hiyo leo hapa tulipo kuna hiyo nani, majimbo ya mijini, kama tungefuata population parity, na hii iko kwenye nimefanyia nini, nimefanyia research kwenye nani, moja wapo ya mambo ambayo nimeyakuta kwenye utafiti wangu. Kama tungekuwa na population parity kama kanuni kuu ya kutengeneza majimbo, Dar es Salaam peke yake ingekuwa na majimbo 25. Kwenye majimbo haya haya 264, Dar es Salaam ingekuwa na majimbo 25. Sasa kumbuka, jiulize tu, mwaka 2015 kwenye uchaguzi mkuu wa 2015, sisi vyama vya Ukawa tulipata asilimia 60 ya kura za Dar es Salaam. Kura 60% ya kura za Dar es Salaam kwenye majimbo 25, unafikiri tungekuwa na wabunge wangapi? At least 15 kati ya 25. Tulikuwa na watano badala yake. That is what gerrymandering does. Sasa sio ya mijini tu. Ukiachia mijini tunakopatia kura nyingi, sehemu nyingine tunakopatia kura nyingi ni mikoa yenye watu wengi. Nyie mnafikiri mikoa yote ina idadi sawa ya watu? Ukiangalia takwimu za wapiga kura za 2020, mikoa 10 ya nchi hii, 10 yenye wapiga kura walioandikishwa zaidi ya milioni 1 ilikuwa na asilimia 55 ya wapiga kura wote. Ilikuwa na wapiga kura milioni 16. Mikoa 10 tu. Nchi hii sina mikoa 26. Sasa mikoa 10 kati ya hiyo 26 ilikuwa na 16 million registered voters out of 29. Mikoa 16 iliyobaki ilikuwa na 13 million registered voters. Kwa hiyo mikoa yenye watu wengi ni michache, mikoa yenye watu wachache ni mingi. Kwenye mgawanyo wa majimbo, mikoa yenye watu wengi ina majimbo machache, mikoa yenye watu wachache ina majimbo mengi. Hapa wengi wape haipo. Wengi wape haipo. Ni wachache wape. Naelewana? Mikoa yenye watu wengi, hiyo yenye watu milioni 16 walioandikishwa kupiga kura, ina majimbo 99. Mikoa yenye watu milioni 13 ina majimbo 115. Mnanipata? Sasa kura za wapinzani zinapatikana kwenye mikoa yenye watu wengi. Mnanifahamu? Kwa gerrymandering inavuruga, sio tu inavuruga representation, inawagharimu nyie moja kwa moja. Mnanipata? Sasa hilo ni tatizo kubwa na limeanza kuzungumzwa na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95, tangu uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Kwenye ripoti ya EU ya uchaguzi wa 95 kuna mahali waliuliza hivi, inawezekanaje watu 1,000 wa jimbo la Ziwani Zanzibar, Wanachagua mbunge na watu 135,000 wa jimbo la Njombe Magharibi nao wanachagua mbunge huyo mmoja huyo huyo. Na hawa wabunge wanalipwa mshahara sawa, posho sawa, kama ni mafuta sawa, kila kitu sawa, ila mmoja anawakilisha watu 1,000, mwingine anawakilisha watu. Sasa hiyo 100,000 ni kwa walipendelea. Ukiangalia leo kwenye uchaguzi wa 2020, jimbo la Temeke, Temeke siko hapa. Temeke ilikuwa na wapiga kura 478,000 walioandikishwa. Jimbo hili Zanzibar nzima yenye majimbo 50 na wapiga kura 566,000. Sawa sawa. Wapi kule Handeni, Handeni vijijini. Kuna mtu wa Handeni hapa? Handeni vijijini ni jimbo na Handeni mjini ni jimbo. Handeni vijijini na wapiga kura 132,000, Handeni mjini na wapiga kura 24,000. Kwa sababu inabidi tumtengenezee nani? Abdalla Kigoda. Tumtengenezee kajimbo. Asipate shida ya kwenda kuhangaika vijijini huko, anapigwa mavumbi na nini. Kutengeneza kajimbo. Alikuwa waziri wa viwanda na biashara then. Kwa hiyo kuna uchafu kwenye utaratibu mzima wa nini? Wa majimbo everywhere. Dar es Salaam ina majimbo sawa na Mtwara. Mtwara ina watu 930,000. Dar es Salaam 3,427,000. Morogoro ina wapiga kura 1,800,000, laki nane na kitu. Hiyo ni Mwanza. 1,800,000 na ushee ina majimbo 9. Mkoa wa Mara una majimbo, una watu milioni moja kumi na moja na laki moja, una majimbo 11. Sawa sawa. Dodoma ina 1,300,000 na ushee ina majimbo 11, 11 au 10 nafikiri. Tanga ina 1,300,000 ina majimbo 12. Tabora ina 1,200,000 na majimbo 12. Sawa sawa. Morogoro ina 1,600,000 ina wabunge ni 8, 11. Hayaelezeki kwa sababu tumeondoka kwenye kanuni ya kuangalia binadamu, tunaangalia milima, barabara, nini. In fact hakuna criteria. Kama ni miundombinu, how do you explain majimbo 50 ya Zanzibar? Kuna ugumu gani Zanzibar ili utengeneze majimbo 50? Au kati ya Mwanza yenye watu 1,800,000 ina majimbo 9 na Mara mkoa wa jirani wenye watu 1,100,000 na majimbo 11. Hakuna criteria. Kwa hiyo waheshimiwa, kwa kifupi, hayo ndiyo matatizo ya mfumo wa uchaguzi ambayo tulipokuwa tunazungumza habari ya maridhiano, hizo ndio hoja tulizozipeleka kwa CCM mwezi Mei 2022. Kama kuna mtu anafikiria ndio kwanza tunayazungumza, tuliyapeleka kwa kina Kinana 2022. Kuna kingine, kwa sababu kuna watu wanafikiria viti maalum. Nataka nimalizie na hilo la viti maalum. Every general election tangu 2005 CCM imepata wabunge wa viti maalum wa bure 5 au 6.
Watano au sita. Inawapataje? Yaani hao ni wabunge haramu ambao CCM inawapata kila general election. Wanapatikanaje? Utaratibu wa kupata viti maalum ukoje? Si mnaufahamu? Chama kinachopata 5% au zaidi ya viti ya kura halali za wabunge kinastahili kupata viti maalum, au sio? Ndio utaratibu uliopo kwenye katiba na sheria za uchaguzi. Kwa chama kisichofikisha 5% ya kura za wabunge, sio kura za rais, inayoleta viti maalum ni kura za bunge. Ufikishe 5% una viti maalum. Sasa what happens kwa vyama visivyofikisha 5%, kura zao zinaenda wapi? Kwenye uchaguzi mkuu uliopita, vyama hivyo vinavyopata mbili hapa, tatu pale, moja hapa, nini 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 nini, hivyo vyama hivyo mnavifahamu vyote, kwa ujumla wao vilipata 7% ya kura zote halali za wabunge. Sawa sawa. Hizo kura hizo 7% zinakuwa 94, sio? Vyama vingine 6% zinakuwa 100. Idadi ya viti maalum ni 113. 78% ya viti 113 ni ngapi kwa ajili ya CCM? Hesabu yangu inaniambia 88. 78% ya viti 113 ni 88 kwa mahesabu yangu. Sawa sawa. Kwa CCM kihalali kabisa, kwa kura zilizotangazwa ilipaswa ipate wabunge 88 wa viti maalum. Chadema kwa kura zilizotangazwa na tume 16% ilipaswa ipate viti 18. Fanya mahesabu. Fanya 16% ya 113 ni 18. Sawa sawa. Kwa hiyo 88 jumlisha 18 unapata ngapi? 106, au sio? Kwa hiyo Chadema na CCM vilipaswa vipate viti 106 kati ya viti 113. Sasa mgawanyo ulivyo sasa, CCM 94, Chadema 19. Mnanipata? Ukijumlisha 94 na 19 ni 100 na ngapi? Kwa hiyo katika wabunge saba wale wa kura za ACT, za Chauma, za Narea, Tadea, mnawafahamu wale wenye vyama vyao, kura zao wabunge wapi? Na sisi tukapatiamo. Na hiyo ni tangu 2005. Huu utaratibu wa nani ulianza 2005. Kwa kifupi, kwa hiyo mfumo wetu wa uchaguzi uko hivi. Matatizo yake ndiyo hayo.
Na haya nayoyasema utakutana nayo kwenye ripoti za tume kama tume ya Nyalali, tume ya Warioba, tume ya Kisanga, tume ya Bomani. Utakutana nayo kwenye taarifa za watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa na wa kitaifa tangu mwaka 95. Na utakutana nazo kwenye kikosi kazi, utakutana nazo kwenye taarifa majadiliano yetu na CCM. Ni vitu ambavyo ni matatizo ya miaka yote, na CCM wamekataa kuyafanya nini? Kuyashughulikia. Na sasa hawataki uchaguzi kwa sababu tukienda tunaenda kukutana na hayo mnayoyafahamu. Na zaidi ya hayo, sasa uchaguzi wetu haukosi mauaji. Kuna uchaguzi usioendana na kafara nchi hii sasa hivi upo. Sasa haya yote haya ndio mabadiliko tunayoyataka. Tunaposema no reform, no election, hiyo reform ambayo tunaitaka ni ya maeneo haya, na CCM na Samia wanafahamu kwa sababu tumewaandikia specifically kwenye maridhiano Mei 2021. Wakatuongelesha we. Sasa wanasema muda hautoshi.